Sawa, siri ya taasisi, madeni lazima, sijui umenielewa. Na kipindi wewe unapomdai mwenzio ujue na wewe unadaiwa, kama sio deni basi familia yako.
Kwa hiyo na wapi wanadaiwa?
Ndio maana yake.
Wanadaiwa nini?
Eh?
Wanadaiwa
Wale wanawake hao.
Wanawake.
Sasa sisi kila siku tunapiga bibi asijapokea, ina maana inaenda ngazi kwa ngazi, sio lawama hii.
Sheikh, kwema? Salamu alaikum.
Kumsalamu warahmatullahi. Heri sheikh.
Khairi za wewe.
Ah, nashukuru Mungu bwana, murua na hali yetu kama unavyoona leo. Kibaridi kidogo kimetaradadi, alhamdulillah.
Sasa Shekhe, siku mbili hizi nimekuacha, lakini leo kuna jambo limetokea jipya kabisa.
Naam.
Jambo lenyewe bwana ni kuhusiana na nyie bwana, klabu yenu ya Simba. Ni kweli hili linalosema kwamba timu kubwa haiwezi kudaiwa, lakini imetokea bwana, Simba mnadaiwa, mnadaiwa mishahara ya watu hamjalipa.
Ah, unajua mwandishi, hivi vitu bwana ni sahihi kuvizungumza au kuvisema ni sahihi, halali ya watu ni sahihi, sawa, macho ya watu ni sahihi, lakini kuzungumza kwamba bwana wachezaji au wafanyakazi wa Simba Sports Club kwamba wanadai au hawajalipwa mshahara, kitendo hicho sio kweli. Kwanza tunaikosea Simba.
Mnaikosea Simba.
Yani kwamba hao wanaozungumza hivyo wanaikosea Simba.
Wanaikosea kivipi sasa?
Kusema blandi kama ile kudai wafanyakazi sio kweli.
Kwani haiwezekani?
Sio, inawezekana. Kudaiwa inawezekana, na haswa binadamu uwe sahihi duniani, haswa uwe unadaiwa. Sio, umeelewa?
Lazima.
Ukiwa unadaiwa ndiyo mtoto wa kiume natakiwa uwe stahiki. Ukiwa unadai mtoto wa kiume ndio inatakiwa iwe stahiki. Hakuna binadamu anaishi bila ya madai.
Ah, mtoto wa kiume lazima adaiwe.
Lazima.
Ndio kakamilika.
Na mtoto wa kike vile vile lazima adai au adaiwe. Yaani tunasema utimamu wa binadamu, kudaiwa au kudai. Hakuna binadamu atayokataa kudaiwa au kudai.
Ni kama unanipa funzo fulani, na maana hapo lazima mtu adaiwe ndo akamilike kuwa binadamu.
Ndio maana yake lazima. Yaani ukiona mtu yeyote wewe ukitaka kujua, hebu aulize au mababa mababu zetu mpaka leo wamefariki, tunawalipia hela zao za mahari.
Du.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Mtu miaka 90 80 leo anafariki, tunalipa hela za mahari. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Na ziko sehemu nyingine kabisa, kabila zingine unaenda kuchumbia, unakuja kuambiwa tu eti bwana, katika jinsi mpaka leo unachukua mke, je, unadaiwa? Kauli ya kusema mimi mzee sidaiwi hata mia. Na mimi ndio ninavyovifanya hivyo vitu. Neno la kusema sidaiwi hata mia, mwanangu mchukui.
Hiyo ipo hiyo.
Sio, umeelewa? Mwanangu fanya nini? Umchukui. Na maanisha mtoto wa kiume ni lazima udai au waidha udaiwe.
Hivyo hivyo.
Sasa usiweze kusema eti Simba wachezaji hajalipa. Sahihi. Ile taasisi, sio, umeelewa? Taasisi kuna mambo ya pesa, kama tunazungumzia pesa inakwenda kwa wafanyakazi. Huwezi kujua pale sehemu unapotoka mlango wa pesa, je, tatizo liko wapi? Au kuna tatizo gani? Hivi vitu lazima ufahamu. Lakini wewe ukividakia mtu nje huwezi kupata jawabu. Sasa mimi na gari unaleta na gari used. Wewe una mpya. Lakini used nitatesa.
Utatesa.
Wewe mpya Utalala gereji.
Kwa muonekano.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba swala la kudai ili swala la kupoteza muda tu la maneno ya watu. Lakini stahiki lazima binadamu udai na udaiwe.
Ahmed Ally kasema Hawajalipwa mishahara.
Ndo maana yake kama kazungumza yuko sahihi, yuko sahihi. Lakini sio swala la kuzungumza. Yaani yeye arudi chini kujijua kwamba mimi binadamu kuna kudai na kuna kudaiwa. Basi swala hili ukijua binadamu hili haliwezi kukusumbua Hata mara moja shehe, halikusumbui kwa sababu unajua kabisa izini mimi niko mzima hapa.
hata mara moja.
Nadaiwa na kuna kudai. Sio, umeelewa? Hivyo vitu ujue, unaingia kwenye taasisi ya kampuni kufanya kazi lazima ujue utadai, utadaiwa, utalipwa, lakini watu wanataka kazi yako.
Hayo mambo hayo lazima yawepo.
Viwepo. Na unapoenda kupiga peni kwenye taasisi ya mtu kwamba tumekuajiri, lazima ujujue kuna vitu viwili hivi wachezaji hawajuaji na kuna baadhi hawajui. Unapoingia kupiga peni kuna kudaiwa, sio unaandika tu mimi bwana mkataba wangu milioni 100. Kuna kudaiwa pale.
Tumekusajili lakini vitu tulivyovitaka havipo.
Mbona tuvioni?
Je, tukufunge?
Tunakudai.
Unadaiwa. Na ndio maana ukiona tunashinda kukudai hilo deni unaodaiwa, tunakuweka kwenye benchi.
Kwa hiyo inaonekana kama vile kauli yako inasema kwamba wachezaji ambao pia wanadai, baadhi yao pia sisi wenyewe pia tunawadai.
Siri ya kampuni, sawa? Siri ya taasisi, madeni lazima. Sijui umenielewa? Na kipindi wewe unapomdai mwenzio, ujue na wewe unadaiwa. Kama sio deni basi familia yako.
Kwa hiyo nao pia wanadaiwa.
Ndio maana yake.
Wanadaiwa nini?
Eh?
Wanadaiwa
Wale wanawake hao.
Wanawake.
Sasa sisi kila siku tunapiga bibi asijapokea. Ina maana inaenda ngazi kwa ngazi, sio lawama hii. Unajua kuna kipindi fulani unapokuwa una pikipiki, kwanza tuanze baskeli. Ukimkuta mwenzio ana pancha, inatakiwa muulize vipi bwana shehe. Sawa? Kwa sababu nao utakikuta hicho na yule alopata pancha ndo ana pump sasa. Sio umeelewa? Lakini ukumsalimia. Kwa nini tunatengeneza hapa? Swala la kudai uelewe na wao wanadaiwa. Swala la kudaiwa uelewe na wao wanadai. Sawa eh? Ila lugha aliyoipokea tafasiri labda kama huyo aliyoizungumza sasa walioipokea mnaipokea vibaya. Swala la kudai, hata mimi hapa nilipo nadai madai yangu na huku nadaiwa.
Kweli.
Si umeelewa?
Ni
Siwezi kuishi hapa hii taasisi yangu hapa nyumbani kwangu tu kuitengeneza bila kudaiwa.
Ni mwenyewe adaiwa songesha.
Sasa kumbe vipi? Na ataonijibu vile vile ajue na yeye anadaiwa. Na ataoniona na yeye ujue anadaiwa.
Lazima.
Wote tuliokuwepo.
Huo ndio ukamilifu wa binadamu.
Na ndio ukamilifu wa binadamu kuwa hai.
Lazima udaiwe.
Na marehemu anadaiwa. Sasa niambie. Siwezi mnielewa. Sasa sote tunadaiwa. Yanga anadaiwa, Simba anadaiwa na watu tunadaiwa.
Na mimi pia nadaiwa.
Na marehemu anadaiwa.
Kila mtu.
Sio mnielewa? Yoyote aliyokuwa yuko katika dunia sasa hivi kazaliwa, ujue ana deni.
Sawa, kwa hiyo jambo la Simba tusilishangae, jambo la kawaida.
Kawaida sana. Kawaida tena kawaida kabisa. Si Yanga si kwa Simba, hivi ni vitu vya kawaida.
Sawa sawa. Lakini shehe, ukiachana na mambo yenu pia kudaiwa, maneno yamekuwa ni mengi sana hapa mjini kuhusiana na swala la basi bwana. Watu wanaulizana hili basi ni basi gani, limetoka bandarini, limechoka namna ile. Wengine wanakuambia ni Tata mmeletewa, sio Iliza.
Unajua Muelewa huwezi kumuelewesha hata siku moja.
limetoka gereji.
Nimetumia lugha nzuri sana hii. Muelewa huwezi kumuelewesha na asoelewa huwezi kumuelekeza hata siku moja.
Una maana gani shehe?
Hivi uambiwe taasisi kama Yanga, uambiwe taasisi kama Simba, sawa? Wewe jifikirie tu.
Ndio.
Mpaka unaniuliza. Hivi watoke kabisa waende kununua gari bovu.
Labda kiuchumi.
Sijui umeelewa eh? Watoke kwenda kununua gari bovu, uchumi achana nao. Unajua kuna viblandi vinatoka pinzani vinaenda huku kwingine ndo vinaharibu. Sawa eh? Huyu huku akikosea kuna viblandi vikilipu vinakwenda hivi vinaingia mitaani. Huyu huku akipatia vikilipu vinakwenda vinaingia mitaani. Brother, ile gari shilingi ngapi? Kuna vitu vingine tumwachie kwanza.
Nakwambia kawaida mmechukua mtaani tu ile.
Sawa ya kawaida.
Alikamwe akasema hivi kwamba ile gari ilikuwa bandarini, ilikuwa inahifadhia samaki ambao wametoka kuvuliwa.
Ndio maana nasema kuna muda mwingine kwanza ujitizame. Umri, kauli na jinsi ulipo. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Ndio maana nakwambia hivi vipigo vya kutoka sehemu nyingine mimi havinisumbui. Sawa? Unajua ukimfuatilia ananunua gari, ukamfuatilia hilo gari umenunua aina gani, mke na mume. Sasa ukizidi sana kumdodosa utaingia kwenye mada. Mke ndo ana uwezo kusema mume wangu unanunua gari gani? Sawa, sio blandi.
Ndio.
Sijui umeelewa? Mimi mwanaume nimeenda kununua gari. Ile gari nishaishiba katika hii ni gari. Na hii gari kwamba ina marekebisho kwamba 1 2 3. Ikirekebishwa hii gari mimi inanifaa. Sio hivyo? Sasa wewe ukae pembeni jirani uniambie bwana gari alonunua che, ile gari bwana hamna kitu, ilikuwa inabeba samaki. Ndio nilivyonunua, hata kama ilikuwa inabeba ng'ombe, nimenunua sasa ndo niike kwenye marekebisho ikafanya vitu vingine.
Kikubwa amenunua.
Ndio maana yake. Kikubwa si kununua kwa kupenda kile chombo kwamba kitafaa kufanya mazingira fulani. Sasa wewe usimtoe mtu kasoro.
Kikubwa ameleta Iliza. Kikubwa ameshusha Iliza.
Ndio maana yake. Kwani ile gari pamoja unavyoiona ugusi baba. Unajua kuna vitu vingine tukivisema Utasema kabisa kuna watu wazima lakini wanafanya kama watoto wa kunguru. Kila siku kesho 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 kesho. Hivi tukisema huko lugha nyingine, acheni gari. Watu waliambiwa kuna uwanja, kuna uwanja, kuna miaka karibuni 12 inakwenda. Uko wapi?
Unajengwa.
Acha gari. Sasa hivi uone kama kuna mtu unamfundisha akili. Unamfundisha akili ikiwa na akili. Uwanja bwana uwanja uwanja uko wapi? Sasa mimi nafanya matumaini yangu, wewe unahangaika na barabara. Mimi sasa naweka miundombinu, nanunua gari. Unaanza kupiga kelele, gari yangu na matairi makubwa. Gari yangu si bati linachuja chumvi. Hivyo vitu hapana. Sio, umeelewa? Ile gari, ile gari kwa mtu asofahamu, kwa mtu asojua, utaiona tu kama gari. Lakini ile gari, Kiswahili gari.
Ile ni gari.
Ndo maana yake.
Ni basi lenyewe.
Nakwambiaje, ile ni gari. Iulizie, sisi tuna mambo yenu ya simu, ukiulizia bwana ile gari ile shilingi ngapi? Utakuja kuambiwa kwa nini ile gari wasingiacha kanua kiwanja.
Kwa sasa hivi Tanzania wenye Irizar, mabasi ya Irizar ni nyinyi wawili tuwe na Azam.
Mimi sijui. Mimi hilo sijui. Utauliza majirani. Lakini ile gari na kujibu kama gari. Ile gari ni gari iliyokamilika na sahihi.
Maana Azam Maana Azam ndio wenye Irizar.
Mimi pale sina kasoro.
Na nyinyi pia ndo.
Mimi nasemaje? Iwe Irizar iwe Biriza, lakini nakwambia ile ndiyo gari, mimi sitoi kasoro.
Watu wanabeza sio Irizar shida. Shida ni gari la kawaida, sio Irizar.
Matumaini unaotaka kuyafanya sio usiangalie jirani. Usiangalie mtu. Weka pelo yako ulivyotinga hivi mwandishi na hiyo fulana yako. Mimi nasema mwitoka brand. Sawa? Lakini kuna mwingine anasema, jamaa vipi mbona kapelo kakunja kake? Kwamba unachotaka kufanya maendeleo yako usiangalie mtu. Simba mara nyingi matokeo yake iangalie sana. Haifanani au haichukui au haipendi sana kuenda na brand za watu. Inafanya maamuzi. Kwa kitu hiki kinafaa, kinafaa sahihi. Mchezaji huyu anafaa, anafaa sahihi. Waga wapendi kuangalia vitu vingine kuwekana vikao. Sijui umeelewa eh? Sasa hawa wakaa vikao hawa ndio mara nyingi hivi vikilipu vinatambaa. Hii gari imekuwaje, gari hii na hivi, gari hii na hivi. Hivyo achana navyo, hata wewe mwandishi wacha.
Kwa hiyo waache.
Tuseme ile gari kama gari imekamilika. Wewe jibu hilo.
Gari imekamilika.
Barabara.
Wanaosema
Waachana nao. Sijui umeelewa? Achana nao. Kuna mwingine anasema ile gari ya miti hajawahi kumiliki. Sawa, eh? Gari ya miti hajawahi kumiliki. Alafu pale brand ile iko babake mzazi ndo anafanya maarifa yale. Simba gari hilo babake mzazi ndo anatoa maamuzi. Sasa wewe utabichana babako?
Ah, huwezi.
Huwezi eh? Sasa waacheni mababa wafanye hizo kazi. Nyinyi watoto kaeni muangalie tu.